Karibu katika kipindi cha Yesu Yu Hai. Hapa unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza Uweponi mwa Mungu. Uweponi mwa Mungu. Na bado tunaendelea kuitafakari Zaburi ya 91. Tunasogea kwenye mbele kidogo. Tumekuwa tukiangalia mambo ambayo hupaswi kuyaogopa kadri Mungu alivyotuongoza na kututia nguvu katika kutafakari. Na siku ya leo tunakwenda kuangalia jambo la msingi na la muhimu ambalo nitaomba utege sikio lako vizuri na kwa makini sana. Tunakwenda kwenye aya ya 8. Na aya ya 8 inasema, ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kumbuka amesema ukiketi uweponi mwa Mungu hautaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwere uharibuo adhuhuri. Alafu watu 1000 wataanguka ubavuni pako na 10,000 upande wa mkono wako wa kuume, alafu mabaya hayatakukaribia wewe. Sasa baada ya hayo anasema mambo yatakayokutokea ni haya: kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Unapokuwa umeketi uweponi mwa Mungu, Mungu anapambana kwa ajili yako, anapigana kwa ajili yako, anafanya vita kwa ajili yako. Unaondoka kwenye levo ya wewe kujipigania mwenyewe, wewe kujipambania mwenyewe. Unaingia kwenye levo ambayo Mungu ndio anapigana na kufanya maamuzi awahukumu vipi adui zako. Kwa hiyo haya mambo tunapoyajadili, natamani unisikilize vizuri sana moyoni mwako ili uweze kutoka kwenye eneo ulilopo na kuingia kwenye eneo jingine. Na tuombe. Bwana Yesu, ninalitukuza na kulibariki jina lako. Nasema asante kwa wema na fadhili zako ambazo umezifunika kwenye maisha ya ndugu huyu anayetenga muda wake kusikiliza masomo haya. Ninaomba neema yako iwe juu yake, ukamtunze, ukamhifadhi, na neno hili likabadilishe kabisa maisha yake na kumfanya kuwa mtu mpya, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Basi ndugu yangu, kama ambavyo nimekusomea Zaburi ya 91 aya ya 8, anasema ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Unapokuwa umeketi uweponi mwa Mungu, nafasi ya kupigana ni nafasi ya Mungu. Kumbuka unakuwa umefunikwa ndani ya uwepo wake. Kwa hiyo chochote kinachokutafuta wewe lazima kipite kwake, na yeye hawezi kuruhusu kitu kikapita kwake kikufikie wewe. Yeye ndo anakuwa mpambanaji, na wewe katika uwepo unatazama tu mambo yanavyotokea. Sasa wengi tumekuwa tukipigana wenyewe. Wasio haki wanapoinuka juu yetu na kututendea mambo mabaya, kuna wakati tumeinuka na hasira, tumejibu vibaya. Hata tukiingia kwenye maombi, tunaomba maombi ya kumpangia Mungu wajibu na kumfundisha Mungu kazi, amfanyie nini mtu anayekutendea ubaya, mtu ambaye anafanya mambo yasiyo ya haki kwenye maisha yako. Yaani tunamwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Lakini unapokuwa kwenye uwepo wa Mungu, unakuwa ni mtu wa tofauti kabisa. Hali yako wewe ni ya utulivu, kwa sababu tayari uko kwenye kinga. Kinga yenyewe ndio inapambana kukulinda. Sijui kama umeshawahi kukaa kwenye gari alafu mtu akamwaga maji kwenye kioo. Huku ndani unaweza kushtuka, lakini maji huwa hayakufikii, na sio wewe unapambana na maji, ni kioo ndio kinapambana na maji. Wewe unaangalia tu maji yanavyozuiwa na kioo. Ukipangii kazi kioo nini cha kufanya. Sasa Mungu anapokuwa amekuweka ndani yake, lazima ujue kwamba shughuli ya kupambana na watu wote wasio haki ni ya kwake. Wako watu wengi sana wamepoteza muda mwingi ambao wangekaa wakazungumza na Mungu vizuri, wamekuwa wakizungumza na adui zao na kuwatamkia mambo ambayo wanataka yawatokee. Ni kweli Mungu anatujibu kadri tuombavyo, lakini ni muhimu sana kuomba kulingana na mapenzi yake. Sasa nikuonyeshe mfano kwa haraka kwenye Biblia, habari za Yehoshafat katika kitabu cha pili cha Nyakati sura ile ya 20. Kitabu cha pili cha Nyakati sura ya 20 kinaeleza habari ya shida iliyompata Yehoshafat. Ukisoma aya ya kwanza hadi ya 30, kinaeleza namna Yehoshafat alivyoikabili ile shida.
Sasa ukimsoma vizuri Yehoshafati utagundua ni mtu aliyekuwa uweponi mwa Mungu. Aliletewa taarifa kwamba mataifa matatu yanataka kupigana naye. Akaingiwa na hofu kama mwanadamu, lakini ile hofu ilikuja wakati yuko kwenye uwepo wa Mungu. Biblia inasema akamgeuzia uso wake Mungu, akamtafuta Mungu. Wakati wenzake tayari wameshapanga majeshi mpakani, yeye anaita taifa lifunge. Huyu mtu hayuko kwenye ulimwengu wa nje. Kama angalikuwa kwenye ulimwengu wa nje, angeanza kukusanya wababe wake wa vita, angechukua hao maamiri jeshi ili walipange jeshi vizuri. Lakini anaita watu wafunge. Kibinadamu na kwa utaalamu wa vita, strategy aliyoitumia, mbinu aliyoitumia ilikuwa ni mbinu ya kunyong'onyeza wananchi na askari zake. Lakini kwa sababu yuko uweponi mwa Mungu hakuwa na mashaka. Sasa sikiliza namna alivyokaa uweponi, anavyosema na Mungu. Anazungumza naye kwa hekima kubwa sana ambayo tunatakiwa kuitafuta kanisa la leo, ili kumruhusu Mungu atende kazi kwa uhuru wake mkamilifu. Nitaanza kusomea aya ya 9. Anasema hivi: yakitujia mabaya, upanga, hukumu au tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii, na kukulilia katika shida yetu, nawe utasikia na kuokoa. Aya ya 10 anasema, na sasa tazama, wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri, ambao hawakuwaacha Israeli waingie katika nchi yao walipotoka nchi ya Misri, lakini wakawageukia mbali wasiwaharibu. Tazama jinsi walivyotulipa, wakitujia kututupa toka milki yako ulioturithisha. E Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yatazama kwako. Walijua jukumu lao ni moja tu, kumtazama Mungu. Swala la Mungu kushughulika na adui ni la kwake, na anajua namna ya kushughulika. Yehoshafati anauliza swali zuri, anasema, E Mungu wetu, je, hutawahukumu? Yaani yawe ni maamuzi ya Mungu kuhukumu, ili atakaposema ndiyo awe ameshapanga na namna za kuhukumu. Maombi ya Yehoshafati yanatofautiana na maombi yetu tunapokutana na watu wasio haki na wanapotutendea mambo yasiyo haki. Sisi tunaenda tukiomba kumwambia Mungu awafanye nini. Wengine tunawatamkia kufukuzwa kazini kwa sababu tuko kwenye ofisi moja. Hiyo ni level ya chini sana ya kuomba. Level ya juu, mtu aliyekaa kwenye uwepo wa Mungu anauliza, je, hutawahukumu? Hebu we mwenyewe Mungu pima, angalia. Mataifa matatu haya yamekutana. Watu wa mlima wa Seiri, wa Amoni na Moabu wamekuja kutupiga. Sisi wenyewe hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii. Je, hutawahukumu? Mungu ndipo anaingilia hii vita. Ukienda mbele, anainuka nabii anasema, sikizeni, sikiza yeye Yehoshafati na watu na Yuda yote. Mungu anasema vita si yenu. Aya ya 15 akasema, sikizeni Yuda wote, nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali ni ya Mungu. Kwa sababu ya maombi ya Yehoshafati aliyeketi kwenye uwepo wa Mungu, Mungu anaamua kuitwaa ile vita kuwa yake. Hapa hayataingia majeshi ya Yuda kupigana, litaingia jeshi la Mungu kupigana. Ukiendelea kusoma aya zinazofuata, walipofika kwenye uwanja wa vita walikuta askari wote wa adui zao wamekufa. Wao walitazama maiti, hawakupigana wala hawakutumia silaha zao. Sasa wewe vita vingi sana unapigana kwa kumpangia Mungu namna ya kupigana. Ukikaa uweponi mwa Mungu utasaidiwa sana moyo wako, wewe uwe mtazamaji na kusema tu na Yesu wako. Umtazame Yesu kila wakati. Zaburi inasema ukiketi uweponi mwa Mungu, kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kazi ya kulipa ni ya Mungu mwenyewe.
Mungu akutie nguvu moyo wako upate kulielewa jambo hili, ili unaposimama na kuomba umpe nafasi kamilifu Mungu ya kutenda kazi yake bila kumwekea mipaka. Mungu akutunze, Mungu akuhifadhi na neema yake iwe pamoja.